Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, haya ni maeneo ambayo familia pia ya Yesu, Maria na Yosefu iliishi. Huu ni mto Naili, mto Naili ambao ni kati ya mito, tuseme ni mto mkubwa duniani, mto mkubwa duniani. Kwa hiyo tumekuja hapa na mnakumbuka katika masimulizi ya kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 2 verse 1, yani kitabu cha Kutoka sura ya pili aya ya kwanza na kuendelea, tunaelezea au tunapata masimulizi ya Musa alivyozaliwa na namna alivyookotwa katika mto Naili. Basi mto Naili ndio huu hapa, ambao vyanzo vyake ni pamoja na mazingira ya Uganda, mazingira ya Tanzania, Victoria, ziwa Victoria na kwingineko. Kwa hiyo mto Naili ni mkubwa, yani unaweza kufikiri kama ziwa fulani, lakini huu ni mto ambapo wakati tunasoma shule ya msingi Mabamba huko Kibondo tulikuwa tunaambiwa no Nile no Egypt, kuonesha kwamba hakuna mto Nile, hakuna Misri. Yani Misri inategemea mto huu pia kwa nao, yani kati ya maji wanayotumia ni maji haya. Ni mto wenye kina kirefu zaidi kuliko mito mingine duniani, na huu mto Naili ndio unaotajwa kwamba Nabii Musa aliokotwa katika kijikapu kilichokuwa kinaning'inia katika miti, katika maji haya. Kwa hiyo tuko maeneo haya. Hili ni kanisa moja linaloitwa St. Mary Church au kanisa la Bikira Maria, kwa heshima ya Bikira Maria, sehemu ya Maadi. Ni sehemu pia ambayo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu iliishi. Kwa hiyo Misri ina historia ndefu. Ni Libe Tz, subscribe, share, comment. Panavutia kweli kwa kutazama. Maji yanavutia, makazi yanavutia, makazi mazuri kabisa. Unaweza ukaona. Kwa hiyo Libe Tz atakupitisha maeneo haya yanavutia kabisa. Mto Nile, Front Nile. Na mto huu Nile unapita nchi mbalimbali, yani wanaufaidi ziwa Victoria pale maji mengi yanatoka huko ya Tanzania yanakuja huko Misri, lakini kuna Uganda, kuna sehemu za Sudani, kuna Ethiopia na kadhalika. Kwa hiyo Libe Tz mubashara kabisa akikuletea maeneo haya ambayo pia familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu iliishi. Hili ni kanisa la Mtakatifu Maria au St. Mary. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutembelea maeneo haya. Watu huja kwa wingi kutembea, watu huja kwa sala mbalimbali. Na mto Naili hapa usafirishaji unafanyika, lakini pia uvuvi, kilimo cha umwagiliaji Nile Delta. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tende kwa mbali, miti ya mitende, panavutia kweli kweli. Basi kwa hiyo watu mbalimbali huja kufanya matembezi mbalimbali hapa kwa ajili ya hija, kusali, na vijana basi wanakuja na wao weekend wanafurahia mto Naili ambapo Yesu, Maria na Yosefu, familia takatifu iliishi. Lakini ni mazingira haya haya ambayo tunaambiwa na wanahistoria kwamba ndiko pia ambako mto Naili unatajwa katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 aya ya kwanza na kuendelea. Subscribe.
Share, comment. Kwa hiyo eneo hili ni Maadi. Kwa hiyo sehemu ambayo kuna sehemu nyingi ambazo wachambuzi wa historia wanasema Yesu, Maria na Yosefu waliishi. Mojawapo ni sehemu ambayo inaitwa Old Cairo, ambayo kwa Kiarabu wanaita Al-Kahira Al-Kadima. Alafu huko ndiko utakakokuta nyumba ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, yaani masalia ya nyumba ile, lakini pia na visima au maji walioyatumia familia hii takatifu wakati wako nchini Misri katika umri mdogo. Ni wazi yani baadaye wamekuwa wakibadilisha maeneo, yani waliishi pia, walikuja maeneo haya pia ambayo yanaitwa Maadi, wakakaa pia kwa muda fulani, lakini inaonyesha walizunguka sana kwa sababu usafiri wao ulikuwa wa ngamia. Kwa hiyo wanahistoria wanasema maeneo hata ya Alexandria kama waliishi huko, lakini walipita maeneo mengi mno, eneo ya bahari ya Shamu huko, kama unaelekea Sinai, basi kuna vitu vingi sana. Nchi ya Misri ina vivutio vingi. Subscribe, share, comment. Ni Libe Tz mubashara kabisa akikuletea taarifa hizi kutoka maeneo ambayo Yesu, Maria na Yosefu waliishi hapa Maadi, Cairo, Misri. Subscribe, share, comment. Ni Libe Tz.